Ehe. Mnataka nini?
Mwambie Sele atoke.
Sele hayupo, mimi ndo dada yake. Niambieni shida yenu nini?
Rejesho 20,000 kwa kila siku.
Haya, huyo Sele amekopa nini mpaka mdai rejesho?
Alafu situjibu kama hatuweza. Mdogo wako anataka kuishi maisha ya kistaa, sisi tushampa pei yetu. Tumemwambia atulipe 20,000 kwa siku. Kama hawezi sisi tutafanya tunachokijua sisi.
Asa Sele 20,000 anaitoa wapi ya ninyi?
Mimi sijui, ninachokitaka ni hela yangu, la sivyo atajua nitakachomfanya. Na umwambie tutakutana naye.
Nendeni bwana. Shisha walipa, mnasubiri nini tena? Ehe. Bora nimekuona Sele, nilipe hela yangu.
Sasa taratibu sasa.
Nilipe hela yangu, sicheki na wewe leo.
Sisi tumewapa hela wale watu. Alafu sister, mimi nakuonaga mjanja kumbe mshamba tu rafiki yangu. Sasa unawapaje hela wale? Mimi sitakopa kausha damu. Wale ndio walonitwanga, umeona? Wamenikanda kichizi yani. Afu unawapa hapa hela tu kwa rahisi tu.
Ha? Asa mimi hela yangu nitaipataje Sele? Twende polisi tukashtaki. Twende polisi Sele, nikwambie tu ukweli. Acha uoga uoga wako kila siku. Unaogopa nini wewe? Mimi dada yako mwenyewe kontawa hapa. Polisi wako kwa ajili ya kutetea sisi wanyonge. Twende pale polisi tukatoe taarifa.
Wewe unafikiri mimi naogopa basi? Sema wewe sister, wale pale watu wewe huwajui. Mimi ndo nawajua, mimi ndo na slang nao huko kote mtaani huko nawajua vizuri vizuri, very well.
Kwa hiyo ulitakaje kwa mfano?
Tuwalipe tu mdogo mdogo hivyo hivyo, tutatupana nao tu mbele kwa mbele.
Ha. Uwe muda mimi kulipa kausha damu yako siwezi. Kwanza ukisema kila siku wewe ndio uwalipe, watakuonea Sele. Kila siku watakufanya wewe kitega uchumi chao, wewe ndio kitega uchumi chao. Twende polisi tukashtaki, sina mjadala. Tusinichanganye.
Sister, upo serious?